Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo kusimama madhabahuni hapa.
Amen. Tuambie.
Mimi natokea nchini Netherlands.
Unatoka Netherlands.
Ndio.
Karibu.
Asante. Mwezi wa 4 mwaka huu nilipata corona.
Ukiwa Netherlands.
Nikiwa Netherlands.
Aha.
Na nilikuwa sina usaidizi wowote.
Ndio.
Niliumwa sana na nikawa ICU.
Aha.
Nikawa natumia oxygen. Hali yangu ikawa mbaya sana mpaka nikawa naomba familia yangu waje Netherlands.
Waje.
Ndio. Lakini baba yangu na mama yangu wakaniambia kwamba fuatilia madhabahu ya Arise and Shine.
Madhabahu ya Arise and Shine.
Nikawa naomba.
Aha.
Nikaendelea kuomba, nikamwamini Mungu. Ikawa inafika time inabidi waje na oxygen nyumbani kwa ajili ya kunisaidia. Lakini Mungu ni wa ajabu. Ilipofika mwezi wa 7 mwishoni, ndipo nilipopimwa na nikagundulika kwamba niko negative.
Baada ya kutumia kufuatilia maombi.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Umefurahi?
Nimefurahi sana. Lakini ilipofika mwezi wa 8 katikati nikapata partner wangu naye akapata COVID. Tukaumwa wote.
Aha.
Dalili zote nikawa nazo. Nikasema haiwezekani.
Aha.
Nikaingia kwenye maombi, nikakesha na Arise and Shine.
Ndio.
Kesho yake asubuhi tukawa tunatakiwa kwenda kupima tena.
Aha.
Kwa ajili ya kuwa karibu na madaktari, kwa sababu ukiwa na corona madaktari wanakuwa karibu, ukibonyeza alamu wanakuja haraka nyumbani.
Aha.
Ilipofika asubuhi niliomba mpaka saa 10.
Ndio.
Alafu nikawa tumekwenda kutest.
Aha.
Ilipofika mchana majibu yakawa negative.
Hakuna tena.
Hatukuwa na corona tena.
Wote wawili.
Ndio.
Piga Yesu makofi.